Tangu mwaka 2014 serikali ilitengeneza sera ambayo inaelekeza kwamba watoto wasome bila malipo kuanzia darasa la awali mpaka la saba, darasa la kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne bila malipo. Lakini katika waraka ule ambao sasa nitamwambia mkurugenzi ausambaze kwenye shule zote ili wazazi waweze kusomewa. Waraka ule unaelekeza majukumu ya wazazi, majukumu ya wadau wengine kwa maana ya wananchi, lakini majukumu ya serikali. Serikali inaleta fedha katika kila shule kwa kila mtoto ambaye amesajiliwa kusoma katika shule husika kwa ajili ya shughuli za uendeshaji, kwa ajili ya fidia ya ada kwa wale wa sekondari, lakini kwa shule za bweni kwa ajili ya chakula. Watoto hawapaswi kuchangishwa fedha zozote, lakini shughuli za ujenzi wa shule ni jukumu la wazazi.
Sawa kabisa baba, tunakubali.
Lazima mjenge madarasa, ni jukumu lenu, na mkishaanza serikali inawaunga mkono.
Sawa.
Lakini wazazi, mnapotaka watoto wenu wapate uji, wapate chakula cha mchana, ni makubaliano yenu katika vikao vyenu. Mkishakubaliana, muhakikishe kwamba mchango huo hautakuwa mkubwa kiasi kwamba wengine wakashindwa. Tunataka mchango ambao kila mzazi anaweza kumudu. Na mkishakubaliana, mna kamati yenu ya wazazi, mnapanga jinsi ya kutunza fedha zenu kwa sababu ni zenu. Kama ni chakula, mnapanga, mnaunda kamati, mnasimamia taratibu zote. Mwalimu yeyote haruhusiwi kukamata senti moja ya mchango. Mwalimu yeyote haruhusiwi kumchangisha mwanafunzi. Mwalimu yeyote haruhusiwi kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu mzazi wake hajachanga. Hairuhusiwi. Changishaneni wenyewe huko, wapikieni watoto wenu, tunzeni fedha zenu, tunzeni chakula chenu, lakini mwalimu haruhusiwi.
Kweli kabisa.
Kama atakuwa na store, anaweza kuwasaidia kutunza tu chakula, lakini sio kushika mchango. Kwa hiyo msidanganyike kwamba sasa tunatupa majembe, kila kitu serikali itafanya. Maendeleo yetu tutayaleta sisi wenyewe, si ndio?
Sawa.
Wazungu washarudi kwao, kazi ya maendeleo ni yetu sisi wenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kama nilivyoagiza, madarasa matatu yaanze kujengwa.